Na hivyo kwa sababu ya changamoto hizi, tunayo haja ya kujua hao watu walio na shinikizo la juu la damu waishije ili kuepuka ya mambo. Tunajua mtu akipata kiharusi amekuwa ni mlemavu kwa asilimia kubwa, kwa sababu kitamwacha na ulemavu aidha upande mmoja, hataweza kujimudu wakati mwingine kufanya kazi na kubadilika kwa mzigo wa kuhudumiwa na wanafamilia. Mtu akipata shida za figo kama tunavyojua, anakuwa ni mzigo katika familia, kwa sababu mnahitaji kutumia uchumi na mnahitaji kutumia nguvu kumhudumia, hawezi kujimudu mwenyewe. Mtu akiferi moyo wake akaanza kuvimba mwili, hawezi kufanya kazi yoyote. Kila anavyojaribu hata kutembea anapata shida ya kupumua, anabadilika na kuwa mzigo katika familia na anahitaji nguvu kazi ya kumhudumia. Na kwa sababu hiyo na kuwepo kwa watu wengi wa namna hii, tuna haja ya kutambua waishije watu hao ili kusudi wasifikie huku. Yapo mambo mengi ya kuangalia kuhusiana na watu hawa, lakini ziko njia kadhaa ambazo zinatumika kulidhibiti shinikizo la damu. Watu walio na shinikizo la damu tayari wanahitaji kulidhibiti shinikizo hilo. Tatizo sio kuwa na shinikizo. Shinikizo likiwa la juu kuliko la kawaida linaanza kuathiri viungo vyote vya mwili. Linaanza kuathiri viungo vyote vya mwili. Linapokuwa katika hali ya kawaida, hata kama ni mgonjwa lakini liko katika hali ya kawaida, limekuwa controlled vizuri, hawezi kupata complication hizi zingine kwa urahisi. Anapunguza madhara yanayotokana na shinikizo hilo. Yaani tafasiri yake ni hivi: ukiwa na shinikizo la juu la damu na shinikizo hilo ukalikontrol kawa kwenye kiwango cha kawaida, sawa wewe ni mgonjwa, lakini likiwa katika kiwango cha kawaida haliwezi kuleta madhara katika viungo vyako vingine kwa kiwango kikubwa. Na shida ya shinikizo la juu la damu ni madhara yanayotokea kutokana na kiwango cha shinikizo hilo kuwa juu. Sasa tunapokuwa tumelicontrol vizuri, ndio linapunguza ile shida zingine hizo zinazokuja kutokana na changamoto hizi. Ziko njia kadhaa ambazo nimeziweka katika makundi matatu ya watu hawa wanaoishi na shinikizo la juu la damu, kuwasaidia kuliweka shinikizo lao katika kiwango cha kawaida. Njia ya kwanza na ambayo watu wote wanapewa wakigundulika na hii, hospitalini tunaitoa kila siku, ni matumizi ya dawa. Njia ya pili ni vyakula vinavyoshauriwa kwa ajili ya kushusha shinikizo, vyakula. Lakini njia ya tatu ni mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kitabia. Sasa nataka nieleze kidogo. Zipo dawa ambazo zinatolewa hospitalini. Dawa hizi kazi yake kubwa huwa zinafanya kulishusha shinikizo lirudi kwenye hali ya kawaida. Na zinapokuwa zinalishusha, hazifanyi hivyo kwa miaka yote kwamba eti umetumia leo na litashuka milele. Ukiacha kutumia litakuja tena juu. Kwa hiyo mtumiaji wa dawa huyu hulazimika kutumia dawa siku zote za maisha yake. Siku zote za maisha. Sasa hapa inaanzia changamoto. Kwa sababu ya uhanga wa kutumia hizi dawa kwa muda wote wa maisha yake, watumiaji wengi wa dawa huwa hawapendi kusikia taarifa hii. Hata watu wenyewe wanaougua shida za shinikizo la juu la damu hawapendi kusikia taarifa hii. Na bahati mbaya akimpata daktari asimwambie bwana ukianza dawa utaanza maisha, akampetipeti na kumwambia maneno marahisi, anamuona ni daktari mwema sana, kwa sababu hataki kutumia dawa. Ni changamoto kubwa. Dawa hizi zikitumika zina muda wake wa masaa. Ukizitumia zinafanya kazi kwa masaa kadhaa, zikimaliza nguvu shinikizo linaanza kujijenga. Na bahati mbaya huwa ni hii, ukishaanza dawa hizi hupaswi kuacha kutumia isipokuwa kwa ushauri wa kitabibu, na utakavyoacha shinikizo hujijenga kwa haraka sana na kuja kwa nguvu, na ndio hao unakutana nao wana kiharusi baadaye, kwa sababu linakuja kwa nguvu. Ndio maana katika hospitali zetu tunatumia muda kukuanzishia dawa. Tukikugundua una shinikizo la juu, leo nitakupima, Kesho nitakupima, kesho kutwa nitajiridhisha kama aliko kwenye mazingira hatarishi, ndio labda nitaamua nikupe dawa. Kwa sio swala rahisi. Nikikuanzishia dawa hautasimama siku zote, utahitaji kutumia kwa sababu ya madhara ambayo yanaweza yakatokea. Ukiacha dawa bila taarifa yoyote, shinikizo huja juu na kusababisha shambulio la moyo, kiharusi, kuferi kwa figo, shida za mapafu, kuferi kwa moyo na matatizo mengine mengi rukuki yanayotokana na shida ya shinikizo. Kwa hiyo ni washauri kwa wale ambao tumeshathibitika kuwa na shinikizo la juu la damu na tunaishi nalo, tunatumia dawa, kuweni waaminifu katika matumizi ya dawa hizo, msiziache. Wakati mwingine huwa tunajipima kwa kuangalia afya zetu. Unajiangalia siku hiyo, husikii mapigo ya moyo kwenda haraka, huumii kichwa, unasema bana, naona niko sawa tu, hamna tatizo. Utakaa uko sawa hivyo. Na mara unavyokutana shida yoyote ndogo tu, hata ya kukustress kidogo, shinikizo linapanda juu na kusababisha kiharusi. Kwa ushauri, unavyokuwa umeanzishwa matibabu, kaa kwenye matibabu. Otherwise daktari wako akushauri. Namna ya pili ya kudhibiti shinikizo ni matumizi ya vyakula. Tunataka kupunguza kiwango cha madini ya sodium katika chakula chetu. Madini ya sodium yanatokana na chumvi, chumvi ya sodium chloride ambayo tunaitumia katika kula chakula chetu, ambayo hunogesha chakula. Lakini kwa bahati mbaya iko hivi, katika chumvi ambayo haijachemshwa kwenye maji, haijapikwa ikaivwa, chumvi ambayo unaweza ukaichukua ukaongezea mezani, yenyewe inakupa asilimia kubwa ya sodium kuliko chumvi ambayo imechemshwa, na hukupa zaidi ya asilimia 40 ya sodium, madini ya sodium kutoka kwenye chumvi hiyo. Ninataka kuambia nini hapa? Ikiwa una tatizo hili na umeambiwa upunguze matumizi ya chumvi, hakikisha chumvi inavyokuwa imewekwa, kama mama ameweka iko chini zaidi na usikii ladha, usijaribu kuongeza chumvi ukiwa mezani hapo kwamba inogeshe kwenye mboga, maana haijapikwa, madini ya sodium yanakuwa mengi zaidi. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Madini ya sodium yanakuwa mengi zaidi. Unahitaji kiwango cha madini ya sodium kuanzia gramu 1.5 mpaka 2.3, ambayo ni sawa na kijiko kimoja tu cha chai kwa siku. Kijiko kimoja. Na ndio maana wakati mwingine katika familia huwa tunashauri, kama una mtu wa namna hiyo na mnamtengenezea chakula cha namna hiyo, usifanye ile mnapika kwenye chungu kimoja mboga afu naweka chumvi inayokadiriwa kuleta uchachu kidogo mzuri mzuri kula, halafu kampakulia yeye ukasema iko kwenye usawa mzuri, kwa sababu paka ikafikia hatua ya kukolea kwenye chungu kile kikubwa, tayari ziko gramu za kutosha, na kwa hiyo atachukua gramu nyingi sana. Kwa ni aheri akatengenezewa mboga yake standard ambayo inakuwa na chumvi kidogo. Ni tofauti sana na mtu ambaye umemtengenezea kwenye chungu kizima. Kwa hiyo tunashauri hivyo. Lakini cha pili, ongeza kiwango cha madini ya potassium katika chakula chako. Vipo vyakula vinavyoongeza madini ya potassium. Unahitaji angalau madini ya potassium kiasi cha gramu 1.5 mpaka 2.3 kama ilivyo kwa sodium, kiwango kinachoasili. Hii hushusha kiwango cha sodium kwenye mzunguko wa damu. Madini ya potassium yakiwepo yanatoa madini ya sodium kwenye damu. Yanavyokuwa yanatoa, yanayashusha, yanaenda chini, na hivyo kukufanya kuwa na kiwango kidogo cha madini ya sodium ambayo husababisha shinikizo la juu. Ni vyakula gani vina madini haya potassium? Ni pamoja na vyakula vya matunda na mboga mboga. Matunda na mboga mboga huzalisha kiwango kikubwa cha potassium na magnesium, madini ambayo ni ya muhimu katika afya zetu. Yakiwepo haya yanadhibiti shinikizo kwa kiwango kikubwa. Nini nataka kukuambia hapa? Hapa nataka kukuambia kwamba ikiwa wewe ni mhanga pia wa hii tatizo, jaribu kutumia kwa wingi mboga mboga hizo na matunda kwa wingi, iwe sehemu yako. Iwe sehemu yako. Ulaji wa nafaka. Tunashauriwa kula nafaka ambazo hazijakobolewa.
Nafaka ambazo hazijakobolewa zina nyuzi nyuzi kama ilivyo matunda na mboga mboga. Nyuzi nyuzi hizi hudhibiti kiwango cha sukari katika damu. Zinapokuwa zinadhibiti kiwango cha sukari, huifanya mishipa ya damu isijeruhike na sukari kubwa. Sukari ikipanda inajeruhi mishipa ya damu, na hivyo kuibadilisha mishipa ya damu kuwa migumu, kuwa migumu haivutiki, na inapokuwa inashindwa kuvutika inaanza kukujengea shinikizo. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia nafaka ambazo hazijakobolewa. Halo? Halo? Kama ni ugali katumia dona huko. Sawa? Siku hizi na fly naona watu wanatengeneza mikate ambayo ya ngano haijakobolewa, inaleta kidogo angalau kama ntiki. Na kwa wajasiriamali wazuri ni sehemu nzuri ya kutengenezea maisha hapa. Unajua nyie hamjui tu. Hamjui tu. Hamjui tu. Ukijitangaza vizuri, unadiri na aina ya vyakula hivi ambavyo vina control sukari na vinazuia mambo ya shinikizo, utauza sana biashara yako. Utauza sana. Watu wanatafutaga hivyo vitu wengi sana. Na tunawashauri kwa sababu wanajua, wana knowledge, wanazitafuta hizo vitu. Kwa hiyo hata nyie mnaweza mkawa wajasiriamali lakini unawasaidia. Tunaelewana watu wa Mungu? Shirika linaloshughulikia udhibiti wa shinikizo la juu la damu katika nchi ya Marekani lilifanya tafiti zake nyingi. Na lilivyofanya tafiti zake nyingi likaja na maelekezo juu ya chakula ambacho kinafaa kwa ajili ya kudhibiti shinikizo la damu. Maelekezo haya yalifupishwa na maneno mafupi ambayo yanaitwa DASH, DASH, ambayo kirefu chake ni Dietary Approach to Stop Hypertension. Yaani mwenendo wa chakula ambao unadhibiti, unaweza ukadhibiti au kuzuia shinikizo la juu la damu. Katika maelezo yake lilisisitiza katika matumizi ya mboga mboga na matunda, chakula cha mboga mboga na matunda. Lakini likasema mtu anapotumia mboga mboga na matunda, akitumia maziwa ambayo hayana rehemu ndani yake. Maziwa ambayo hayana rehemu ndani yake ni yale ambayo yametolewa yale mafuta. Mshawahi kuyaona haya maziwa yaliyotolewa mafuta? Mafuta yamechujwa yakatoka, yanayobaki ni maziwa, yanabaki maziwa kama maziwa. Sasa shirika hilo lilikuja na tafiti hizo baada ya kufuatilia zaidi. Lakini shirika hili likaja na tafiti zikasema ni lazima watu wenye shinikizo au wanaojikinga na shinikizo wapunguze matumizi ya nyama nyekundu. Nyama nyekundu imekuwa na mafuta, lakini bado pia ni kichochezi kikubwa cha kupandisha shinikizo la juu la damu. Katika ulaji ulioshauriwa na wa kufuata vitu kama hivi, lilithibitisha kwamba ukitumia chakula hicho cha namna hiyo una uwezo wa kushusha shinikizo lako kwa kuanzia kiwango cha 8 mpaka 14. Maana yake kama kiwango cha juu, maana pressure ikiandikwa inaandikwa namba 1 na nyingine chini. Namba ya juu inamaanisha pigo la moyo wakati linasukuma damu. Namba ya chini pigo la moyo wakati moyo unapokea damu kurudi kwenye moyo. Sasa kama pigo lako la juu ni 140, ukitoa 14 utabaki na 100 ngapi? 120 na kitu, si ndio? 126, si ndio? Kwa itakusaidia kushusha kwa kiwango hicho. Inakadiriwa kuanzia 8 mpaka 14 inakushushia, na namba ya chini utaitolea kwa namba hiyo hiyo, ikiwa utakuwa mwaminifu katika kutumia vyakula kama nilivyokuelekeza. Jambo lingine ambalo nataka hawa watu ambao wanaishi na shinikizo wajifunze kwalo na kuishi ni mabadiliko ya kitabia. Ukishagundua una shida ya shinikizo la juu la damu, ni lazima tabia yako ibadilike. Ikubali kubadilika, kukopu na shida ulionayo. Moja, punguza complication. Yaani wewe kama unatokaga nyumbani ukifika tu cha kwanza ni vurugu, yani huna ule utulivu, nini vurugu vurugu tu. Unajua mtu mwenye vurugu siku zote anakutana na majaribu mengi. Kwa vurugu vurugu zako utaona kila kitu hakiko sawa. Halafu utaona kama watu hawakujibu vizuri. Utaona hawakujibu vizuri.
Na ukishaona hawakujibu vizuri, kama una shinikizo la juu la damu linapanda moja kwa moja na unaanza kupata madhara. Ni lazima ubadilike kitabia. Yapo mambo mengine usiyafanye. Usiyafanye. Mambo mengine kama ni baba nyumbani, mwachie mama yashughulikie. Sio kila kitu utafanya. Mtoto tu kafanya fanya kitu fulani, kavunja si nini hapo, unakuja unataka wewe ndio ulivae wewe mwenyewe na umshughulikie vizuri. Utakuwa unamshughulikia, mwisho wa siku unamchapa kiboko mtoto, kashika fimbo kakukimbia. Pressure imepanda, unadunda mpaka unataka na kuzimia. Nishashuhudia mimi. Nishashuhudia kwa macho yangu. Mama mmoja ikatokea tu vurugu mechi ndogo, akataka kumwadhibu kijana mmoja, tena kijana tu wa jirani, kwa sababu anamheshimu ni mama na nini. Kwa kijana alifanya makosa, kimsingi alifanya makosa. Na anapoenda kumwadhibu kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo, akafika amechukua fimbo anamchapa kijana. Kijana ametulia kwa kumheshimu mama. Huyo mama akahisi kwamba huyu ananidharau, hata atikisiki. Pressure yake ikampanda, akazimia na fimbo yake pale pale akaanguka. Alilala pale kama nusu saa amezimia, watu wanapepelea. Mwisho wa siku anakuja kuamka anahemea juu juu, wakamwenda wakamweka pembeni. Haujapigwa na huyo kijana. Kijana alikuwa tu amesimama, umezimia wewe. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukijijua una shida hii, anza kuviacha. Jaribu wakati mwingine vitu vidogo vidogo ambavyo haviathiri mfumo mzima wa maisha hapo nyumbani, vineglect ili wafanye watu wengine, wape majukumu wengine. Usivibebe vyote. Wangapi wananielewa? Tunaelewana vizuri? Badilika. Kijigundua na hiyo shida, badilika. Vitu vingine vichukulie kawaida. Tumeelewana watu wa Mungu? Sio lazima wewe ung'ang'ane navyo. Kama kuna mwenzako mama au baba, mama una shida, baba achukue baadhi ya majukumu ya kuweka sawa hayo mambo. Usijavae wewe tu. Wakati mwingine ya handover kwa huyo mtu mwenzako ambaye anaweza akayashughulikia, sio wewe tu. Mabadiliko ya kitabia. Tabia za watu ambao wana shinikizo la juu la damu lazima zisiambatane na tabia za unywaji, uvutaji wa sigara na mambo mengine ambayo hayashauriwi kwa kanuni za kiafya. Na kama zitaambatana na hayo, hakika yake ni kwamba maisha yake ni mafupi sana. Mafupi mno. Ukiruhusu tu haya mambo, maisha yanakuwa distance ndogo sana. Na bahati mbaya huwa ni hii, kwa sababu hata akienda kinyume na maelekezo haya hataona madhara ya papo kwa papo, lakini hakika yake tutazunguka ligi ya miaka miwili mitatu, tayari ameshakuwa na matatizo mengi, akija na magonjwa kama 8 hivi kutoka kwenye ugonjwa mmoja. Ndio shida tunazozipata. Lakini haya mambo ambayo nimeyazungumzia leo hapa si mambo ambayo tu ya watu ambao tayari wana shinikizo hili. Tunawashauri wafanye hivi kwa ajili ya kuweza kulidhibiti shinikizo lao, wakilidhibiti lisilete madhara makubwa na kuwaruhusu kuishi nalo. Zipo shahidi mbalimbali, upo ushuhuda mbalimbali wa watu waliokuwa wamekaa na shinikizo, wana miaka takribani 40 wana shinikizo lao, lakini hawana yale madhara makubwa. Hawana madhara makubwa. Lakini zipo shuhuda mbalimbali za watu ambao wamegundulika kuwa na shinikizo, ndani ya miaka mitatu wamekuwa na magonjwa kama 4. Ana shida ya figo, ana shida ya moyo, ana shida za kimapafu, yani ana shida lukuki ndani ya miaka 4. Lakini mwenzake ana miaka 40. Ukishakuwa na tatizo ni lazima ulikubali. Halo. Ni lazima ufanye nini? Binadamu tuna akili mbaya sana. Tuna akili mbaya sana. Huwa hazikubali akili zetu kupokea matatizo. Sawa, tunajua kuna matatizo haya. Unafikiri wanaougua ni wanyama tu au ni viumbe wengine au ni watu special? Kama likikukuta ni lazima cha kwanza ukubaliane nalo. Hii ndio kauli nzuri ya kwanza kuliendea vizuri. Tumekuta watu ambao, nimeonana na watu wengi sana kimsingi, na huwa natumia muda mrefu sana kuwashauri, na bahati nzuri wanaelewa. Anakuja mtu amepata shinikizo la juu la damu, Rafiki yangu mmoja yuko ofisi fulani akapata shinikizo la juu, akawa amepimwa huko, alianzia DCMC huko, akampima akamwambia na shinikizo tena iko juu sana, chukua kidonge hiki ushushe kwanza. Akaenda sehemu nyingine akamwambia shinikizo lako liko juu, endelea tumia dawa hizi hapa. Akaondoka akaenda kwa rafiki yake akaweka mjadala. Walivyofanya mjadala, rafiki yake akamwambia, bwana, yupo daktari, mimi ni rafiki yangu, yuko hapo Benjamini hapo, hebu chukua namba yake uwasiliane naye, atakushauri vizuri, huenda akakupa maelekezo. Huwezi kutumia madawa tu hivi hivi, hebu mtafute huyu. Anavyonipigia simu nikamwona kwanza yuko frustrated, mtu kama amechanganyikiwa yani. Nikamwambia sasa rafiki, sikiliza, hebu njoo kwanza tuonane mimi na wewe. Alivyokuja ni mtu kweli, ukimtazama hivi hajakubali tatizo, hajaelewa kabisa somo. Nilivyokaa naye nikakaa naye kwa masaa kama mawili hivi, akalikubali tatizo. Baada ya kukubali tatizo, alikuwa na dawa aina 4 ambazo anatumia na shinikizo lake alishuki. Nikampa dawa 3 akaanza kutumia. Baada ya mwezi mmoja akarudi, imeshuka zaidi. Nikampunguzia dawa nyingine, kama atavumilia nione. Akakaa kwenye hizo dawa zingine, ikaendelea kuwa kawaida na ikaenda chini zaidi. Akaja mara nyingine, mwezi uliopita amekuja, nikambakishia dawa moja, aina moja. Kwa sababu alivyokubali alishusha ile tension kubwa kwenye mwili wake na kusababisha shinikizo lianze kushuka taratibu. Usipokubali hauwezi ukatibiwa vizuri. Hauwezi ukatibiwa vizuri. Ukipata shida ikubali. Halo, tumeelewana? Tunasema uhalisia huwa haubadiliki. Uhalisia huwa haufanyi nini? Uhalisia huwa haubadiliki. Kinachobadilika ni mbwembwe tu zingine hizi, lakini uhalisia utabaki huo, kwamba wewe una shinikizo sasa hivi. Hata kama tutabadilisha vitu vingine tukupetipeti, utakuwa nalo kwa wakati huo. Busara huwa ni kujua ninayo na ninapambanaje, ninaishije. Hii ndio formula nzuri. Na ndio maana leo nawafundisha haya kwamba ikiwa miongoni mwetu una tatizo hili, unahitaji kuyaishi haya na kujiamini kwamba pamoja na kuwa na hii shida nina uwezo wa kuishi vizuri. Sio tafasiri ambazo mnapeana huko mitaani. Unajua mitaani ni kugumu sana. Kila mtu siku hizi amekuwa daktari. Akikwambia huko nakata na tamaa, unaona kama unakufa kesho, wakati tu ni shinikizo la juu. Naogopa kweli. Mtu anakaa hawezi hata kutulia, usiku kucha anakimbizana. Yule rafiki akawa ananipa ushuhuda bana. Wakati naambiwa bana, nikaa naangalia, naambiwa madhara yake, na kwa sababu kuna Google, mnaingia na kwenye Google unaangalia. Unajua Google haikupeti. Google kitu kidogo sana ambacho ni mara chache kutokea, yenyewe inakikuza sana ili uisome ilivyo. Kwani hamjasoma kwenye Google ukakuta unaambiwa PID inasababisha mtu asizae. Wanakuja watu wamekuwa frustrated. Ukimwambia tu na PID anaanza kufikiria sizai tena. Lakini ni mara ngapi inatokea? Ni vitu ambavyo wakati mwingine ni mara chache. Lakini kwenye Google inakupa kitu kikavu kimenyoka. Sasa ukienda ku Google shida yako huko, ukaanza kuigoogle bila mtaalamu, utaona kama unakufa kesho. Kwa huwa hatuwashauri. Sisi huwa hatuwashauri wateja wetu kwenda kujigugia madhara yanayotokana na shida zao wenyewe bila maelekezo. Tunatamani tuambie ili kusudi waelewe. Wangapi mnaelewa? Punga mkono. Ninayo dakika moja. Ninaomba msimame. Sasa leo tumekuwa na mjadala huu, na nitamani nisiwaache watu ambao tayari wana shida hiyo wao wakabaki tu wamesikia shida hii na kuletea madhara haya na haya haya, fanya hivi kujikinga. Nimetamani nao wajue nini wanaweza wakakifanya. Uhalisia ni kwamba wana uwezo wa kuishi vizuri sana ikiwa watafata taratibu vizuri. Tatizo ni kufata taratibu.
Na ufuataji wa taratibu hauangalii una level gani ya elimu au ni mjuzi kiasi gani. Ndio maana kuna swali moja niliulizwa nikasema kuna kitu tunakiita black box kwa watu wa saikolojia na wanaojifunza saikolojia. Kuna mtu anajua madhara ya vitu hivi, lakini hataki kuishi hivyo kwa sababu ya kitu kinachoitwa black box. Yaani yeye kuna kitu sawa anajua, ameamua kukineglect na kuonekana kwamba hapa ni eneo jeusi ambalo sioni mimi, ninaruka nione mengine. Kwa usitake kujifunza vitu hivi kwa kufuatisha mtindo tu wa mtu. Anza wa kwako unaofuata utaratibu, halafu uangalie unakulipa. Tumeelewana watu wa Mungu? Ukafanye hivyo, ukafanye hivyo. Sitaruhusu maswali kwa sababu muda umeisha, na hivyo niwaalike kwa ajili ya ombi. Nimuombe Mama Mapesi aje atuombee hapa. Kwa kweli huyu dada amekuwa akitubariki kwa nyimbo sana. Huyu huwa anatubariki kwa nyimbo sana, na honest huwa natamani kumkaribisha nipate muda wa kusikia anaimba, ila sasa muda unagoma. Ubarikiwe mtu wa Mungu, tubariki kwa ombi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Muumbaji wetu Mfalme, ndio maana tunalitukuza jina lako, kwa sababu hukutuficha jambo na hautaki tuangamie tukiwa tungali gizani. Ndio maana umeleta mikutano hii ili watu wako wa Mkungu wapate kujua ni nini cha kufanya katika miili ambayo wewe unasema ni hekalu lako. Basi Baba, tunaomba utusaidie kuwa watiifu na wanyenyekevu kupitia miili hii ambayo umetupatia ili tukaitunze, tukafuate kanuni hizi za afya ambazo zimeendelea kutolewa hapa. Bariki sana mtumishi wako Daktari Susu, ukampatie maarifa tena ili kwa wakati mwingine akawe tayari kwa ajili ya kutuseminisha nasi tukawe na uzima unaofaa sasa na hata wa milele. Tunaingia katika kipindi kingine, kipindi cha mahusiano katika ndoa, kipindi cha mahusiano katika familia zetu. Ninakusihi ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi. Roho wako mwema ajuae kutafasiri vema katika akili zetu, basi akafanye hivyo nasi tukauone utukufu wako. Tumie mtumishi wako Gideon Mganda sasa akanene nasi pia, nasi tukapone katika ndoa zetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.